Tuliona ati wameweka pesa katika security za kuwezesha DCI wawe wanachukua information kutoka kwa mitandao yetu, wanachukua sources ya information kutoka social media. Na hii kwangu mimi nikasema haituhakikishii security ya data zetu. Actually tukichukua huo mkondo ni kusema data security yetu, hata kama kuna cyber crime law, hatuko secure na mitandao yetu. Kwa hivyo hii mitandao inaweza tumika vibaya, na tumeona ikitumika vibaya wakati wa abduction. So ningependa hata kama tunasema tunaangalia mambo ya mitandao na cybercrime, tuangalie pia rights zenye ziko entrenched kwa hii constitution ziweze kufanya kazi pamoja na they should be interpreted together with the cybercrime, to be interpreted together with the constitution. Constitution yenye imetupatia freedom of association, freedom of expression and na hizo ziwe na freedom of expression ziwe ni fundamental rights zenye sheria zenye zinatungwa baadaye hazita override zile provisions zenye ziko kwa katiba yetu. Ni vizuri naweza sema, ingawaje hatusemi wamefanya ya kutosha. Polisi mmoja kushikwa na kuelezewa atachajiwa na murder, inaonekana kuna hatua serikali yetu inajaribu kuchukua. But what we can say, they've not done enough, kwa sababu mwenye alipatiana order hatujajua ni nani, because wanasema Eliud Lagat sio yeye alipatiana order. Lazima tujue ni nani huyu alipatiana order. Huyu kijana Albert Ojwang aliuliwa wapi? Which was the scene of crime? Hii ni mambo inafaa tuwe tunayajua vizuri. Na kama ni kweli hivyo kunasemekana aliuliwa Karura, kwani kuna mahali kumetengenezwa slaughterhouse ya binadamu ama ya wananchi wa Kenya? Hii ni mambo yenye kitengo cha serikali kinachohusika kikiongozwa na Kanja wanafaa kutuelezea vizuri. Tuliona gaps mingi sana wakati walipokuwa wanahojiwa parliament na wakati walikuwa wanahojiwa katika Senate, na tukaona ni kama hawana grip na security ministry kama venye zimekuwa zikihanduliwa hapo awali. Kwa hivyo tunauliza tafadhali, ili tuwe tumehakikishiwa usalama wetu, because what we call what the country demands from us ni tuwe loyal to our country. Now they ensure our security, so they should ensure our security by making sure wamechukua hatua zinazofaa wakati unaofaa, na tuone ati kweli haki inatendeka. Equity must be done, and also it must be seen to be done, and so is justice. Actually, kama askari kama anafanya kazi yake na hana aibu, kwa nini awe hooded? Mtu mwenye huwa anakuwa hooded ni mwenye anafanya kitu ambacho hakiko kwa sheria. Kwa hivyo kwa nini walikuwa wanaficha nyuso zao? Kwa sababu hawakuwa wanafanya kazi kulingana na mwelekezo wa siasa, wa sheria. Kwa hivyo one, tuna condemn watu wenye wanakaa kama goons ati ndio wanalinda security yetu. Tunajua mtu anafaa kupewa bunduki na awe na uniform na awe anaweza kujitambulisha kama mtu wa kuweka sheria. Kwa hivyo hicho kitendo kilikuwa cha aibu kubwa sana. Na going forward tunauliza askari wetu, kama unafanya haki, kwa nini uogope uwe unaficha uso wako? Watu wenye ni magaidi ndio huwa wanaficha nyuso zao wakifanya matendo ya ugaidi. Kwa hivyo next time wacha tuone ni nani wako kwa street, ni nani wanalinda sheria, ili tukio lolote lenye haliko katika sheria tunaweza chukua hatua zinazofaa. Asante.
Mimi najulikana kama Engineer Victor Ngatia. Mimi ni kiongozi hapa Nakuru County na mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nakuru Town West come 2027. Cha kusikitisha ni kwamba this is just a system to oppress the many. Na ukiangalia kwamba sasa wanaona kama watu wamefurahia sana na hawazungumzi, lakini huu ni uoga ambao umewekwa ndani ya watu kwamba kuna kijana atashikwa na auawe. Anauawa kwa nini? Kwa sababu ametoa jambo ambalo anafikiria sio jambo nzuri kwa society.
So anachukuliwa, anashikwa kutoka nyumbani, anasafirishwa, analetwa Nairobi. Asubuhi yake anapatikana amekufa. Kumaanisha kwamba serikali iko tayari kumuua yeyote yule ambaye anataka kuwajulisha wengi mabaya au mambo ambayo yanafanyika serikalini ambayo si sawa. Kwa hivyo sasa sisi tusione kwamba kumenyamaza tukadhani ni kuzuri. Jana umeona bila kupigiwa firimbi vijana wamejaa Nairobi Town na chaos ambayo imetokea Nairobi Town. Hiyo ni kumaanisha kwamba hawa vijana hawajanyamaza kwa sababu hawana lolote. Mkikosea na mkirudia kosa watatokea. Na sio mimi nawaita kwamba hawa vijana wanajipanga. Jana sijui walipangwa na nani. So nyinyi mkifanya madhambi yenu msiseme watu wanapangwa, wanajipanga kwa sababu wameona kwamba nyinyi ambao ni tegemeo lao mnawaangusha. Mkiwaangusha hata wao wanaanguka na nyinyi. Hilo jambo kusema kweli ni kuonesha kwamba vijana bado wana sauti. Mzungu anasema do not get confused with the calm before the storm. Inamaanisha kwamba mambo yamepoa, lakini si kumaanisha mbele mambo ni mazuri. Kama mtindo ni huu utaendelea, I can guarantee you, kwa sababu tumeona hawasikii chochote. Tumezungumzia Albert, bado hawasikii. Tulizungumzia Bernard Odhiambo, Brian Odhiambo, hawakusikia. Juzi wametulia kijana hapa London, Dan rafiki yangu, hawasikii. Nimeona leo asubuhi kuna mwingine madam fulani amejifungua ama amepoteza mimba akiwa prison. Sitaki kufikiria nini alifanya ndio apoteze mimba yake. I mean, inamaanisha kwamba the way they are going hawasikii chochote, hawaoni chochote, watafanya watakavyo, which is a state of impunity. They don't care. So vijana wanawaangalia. Hiyo ndio jambo nawaambia tu. Serikali angalieni vijana, wanawaangalia tu. Lakini wakati ukifika wakireact, please be sure kwamba watakalo hawa vijana mtalifanya.
Budget ĩyo ĩrathondekirwo twĩna vurumai nyingĩ mũno street-inĩ. Gen Z me street-inĩ makĩnegena nĩ ũndũ wa blogger ũmwe ũragĩtwo. Among mbeca iria kũratuĩkire nĩ ira providewo cia security nĩ ũrĩa data ĩrĩhotaga gũtrakĩka kuma thimũ-inĩ cia andũ nĩgetha thirikari ĩkahota kũmonita data. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa watho wa cyber crime rĩ, security ya data itũ ĩha? Angĩkorwo nĩ tũgũhũthĩra mĩtambo ya thimũ gũkorwo nĩyo ĩrĩgucagia private data kuma thimũ-inĩ citũ, na aheani a wifi makerwo nĩ marĩheanaga information, thiri citũ cia nginya wonjoria ona security yaku ya kĩũmũndũ ĩha? Koguo rĩ, kuga atĩ nĩ ũgwĩkĩrĩra mbeca nyingĩ ũgitĩri na especially rũhonge rwa DCI rĩ, tũrona andũ marenda kũbanjĩtĩra gũcokia bũrũri in the dark days rĩrĩa andũ matũraga manyitagwo magatwarwo torture chambers. Na twĩna very progressive constitution, a constitution for posterity ya 2010, na nĩyo ĩratũtongoria, ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, freedom of speech, freedom of association and freedom of expression as fundamental rights that have been entrenched in our constitution. Thank you.